Naibu wa Rais William Ruto amesema kuwa viongozi wakuu wa upinzani wakiongozwa na kinara wa ODM Raila Odinga wakome kujitenga na matatizo yanayoikumba awamu ya pili ya serikali ya Jubilee. Ruto ameshikilia kuwa tangu mchakato wa handshake viongozi hao wako ndani ya serikali ya Jubilee, ingawa pia wamehitilifiana na mpango wa awali wa maendeleo ya serikali yake. Aidha, baadhi ya viongozi wameshikilia kuwa huu si wakati mwafaka wa kubadilisha katiba. Naibu wa Rais akiandamana na viongozi wengine wa eneo la Ukambani alikuwa mjini Mbooni katika kaunti ya Makueni katika mazishi ya mjomba wa seneta wa Makueni Mutula Kilonzo.
Diligence, honesty, and respect for all.
BBI ni vile viti vingi vya watu wale ni wakubwa. Ikiwa ni constituencies tunasikia 70, sijui zinagawa namna gani. Kwa kawaida ni IEBC ndio inafanya kazi hiyo, lakini sasa imekuwa ni kazi ya BBI. Hilo pia sio jambo nzuri.
Lakini watu wa NASA walitutembelea, wakakuja wakatuambia hii Big Four si priority, tufanye ingine kwanza hapa inaitwa handshake na BBI. Sasa tumehangaika na hiyo maneno miaka 3. Alafu sasa mnataka tena saa ile mambo imeanza kuharibika, mnaanza kusema ni watu ya Jubilee. Sasa nyinyi msitulaumu. Sasa sisi wote tuko kwa hii meli. Mimi naona watu wanataka kutoroka ati wasiulizwe ile shida imetokea Kenya. Tutakosaje kuwauliza ile shida ilitokea Kenya? Na kabla ya nyinyi kuja kwa kwetu kuja kutukoroga, serikali ilikuwa inaendelea mzuri.